Kubwa sana la kuhakikisha kwamba tochi tuliyokuwa nayo ina betri tatu. Hizo betri tatu ukitoa moja haiwaki hiyo tochi, ukitoa mbili tochi hiyo haitawaka. Kwa hiyo tuna jukumu la kufanya betri zote tatu zipatikane ili iweze kuwaka, na muwako huo ni maendeleo kwenye kata yetu. Kwa bahati nzuri sana nimehudumu kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Levolosi. Najua matatizo ya wananchi. Nimehudumu nikiwa natembea kuanzia Mianzini mita 200 mpaka Krokoni. Kwa hiyo najua matatizo moja moja ya wananchi wetu. Niliomba nafasi hii nikiamini naweza, na chama changu kikaniamini na kusema ninaweza. Na sasa nasimama mbele zenu kuomba mnichague, mniunge mkono, ili tutakapompata na mbunge wa CCM Bulldozer Paul Christian Makonda na Samia Suluhu, tochi yetu iwe na beti hizo. Hapo ndo maendeleo yatakuja kwetu. Tuna mengi yamefanyika kwa hakika, lakini tuna mengi ya kuyafanya. Kitabu hichi nilichokabidhiwa leo kimebeba maisha ya miaka 5 ya wananchi wetu, kimebeba ndoto za miaka 5 za wananchi wetu kutoka kwenye kila sekta, na kimegusa. Naahidi mbele zenu kwamba nitawatendea haki. Sitakubali yoyote iliyokuwa fursa inayopasa kuja Levolosi ikaenda pasipo Levolosi. Nataka niwahakikishie ya kwamba najua miradi mingine imeanza imefika nusu, lakini natamani nikatafsiri zaidi ili twende zaidi. Tumebakiwa na barabara chache Levolosi. Kwa hiyo tukiwa pamoja, nyinyi pamoja na mimi, naamini tutakwenda kutafsiri kitabu hichi ili kiweze kuleta athari, tukajenge hoja kwenye halmashauri yetu ili maendeleo yaje kwa kasi, yaendane na jiji la kitalii. Sitaki kuahidi mengi, lakini nataka kusema kitu kimoja kwamba kitabu hichi nilichopewa kinatakiwa kikaguse maisha ya wanalevolosi wote kwa ujumla wao. Ahadi hiyo nimeitoa kwa chama changu, lakini naitoa kwenu wananchi kwamba mtakapokiamini Chama cha Mapinduzi, na ninaamini mnakiamini, na ndio maana tuko hapa Oktoba 29, baada ya hapo tukawatumikie kwa nguvu kubwa zaidi, kwa ari kubwa zaidi, kwa sababu tunazo za kuendelea kuongoza serikali yetu. Nia tunayo na nguvu tunayo ya kuendelea kuihudumia. Kwa hiyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee kuwa serikali ya CCM. Asanteni sana na mbarikiwe sana.
Tena mtupe ridhaa, kwa sababu 2025 kuna kazi tumeifanya. Tutatengeneza sera nzuri ya masuala ya biashara, tumeitengeneza, imetekelezwa, inaendelea kutekelezwa. Tuna wajibu wa kuja kuomba tena ili tuisimamie na tuitengeneze nyingine nzuri zaidi. Lakini ndugu zangu, tunakuja kuomba ridhaa hapa tumpate diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi, tumpate mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kila aina ya sababu ya kuhakikisha ndugu yetu Abasi Mustafa anakuwa diwani wa Levolosi. 154 ambayo imeendelea kupitia ilani yetu ndogo kwa wenye viti wa vitongoji, vijiji na wenye viti wa mitaa, tuliwatengenezea ilani ndogo.
Ya kuhangaika na shida na matatizo ya wananchi, na kazi hiyo inafanyika vizuri. Ndio maana tunasema Abasi Mustafa anaenda kuwa kichocheo cha kazi ambayo imeanza 2021. Hiyo ambayo imefanyika, hatuna mashaka na hatutakiwi kuweka shaka juu ya mbeba maono wa jimbo hili Paul Christian Makonda. Ukampata Abasi mchapakazi Paul Makonda, buldoza la kazi, Daktari Samia Suluhu Hassan atakimbia na maendeleo ya mkoa wa Arusha na jimbo la Arusha kiasi ya tochi yetu inawaka kwa kuwa na betri tatu. Hatuwezi tukaweka betri mbili na gunzi katikati, tochi haitowaka. Wengi mtasema tulikuja huku tukafanya utafiti wetu, mkatuambia Abasi Mustafa anaweza kazi ya udiwani katika kata yetu ya Levolosi. Muhakikishe chama hiki kinaendelea kuheshimika kwa sababu ya huduma mnazozitoa. Chama hichi kinaendelea kuheshimika kwa sababu ya mahusiano yenu na wananchi. Tunataka diwani anayefikika, na mimi najua kwako hakuna geti. Tunataka diwani anayeelezeka, na mimi najua kwako hatuna wasiwasi. Imesheheni shida, changamoto, matatizo na matarajio ya Watanzania hususani wa kata ya Levolosi, ambayo anatakiwa akayasimamie na hakikishe yanatokea, na miaka 5 aje atuambie alitufanyia nini. Mheshimiwa diwani, hii nakukabidhi ndiyo nyenzo yako. Usituangushe sisi Chama cha Mapinduzi, tuna imani kubwa sana na wewe.
Ndugu zangu wana Levolosi, ndugu zangu wana CCM, sina mengi ya kuongea, mengi yameshazungumzwa. Mimi nilikuwa mtiania na nilikuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kata hii. Tulirudishwa katika majina matatu, nilikuwepo na nilishika nafasi ya pili. Namshukuru Mungu na washukuru wajumbe. Alishawaambia wale watu wangu nje makundi, tuungane na Abasi Haji. Na mimi leo niko hapa kumwambia Abasi Haji, niko tayari kukusapoti kwa nafasi yoyote utakayeniambia. Hata leo ukiniambia niwe meneja wako wa kampeni kata hii, nitakupambania basi. Lakini tuko hapa kuwaambia Watanzania, manake wana CCM wanajua kwa nini tunataka kuipambania Chama cha Mapinduzi kishike dola. Dr. Samia Suluhu Hassan ana kila sababu ya kupata kura za kishindo na ana kila sababu za kupata kura za mafuriko ndani ya Tanzania hii. Hakuna mgombea wa nafasi ya urais unaweza ukamlinganisha na Mama Samia katika vyama vya upinzani. Mwambie jirani yako kura zote za urais kwa Mama Samia. Lakini pia tuko hapa kuwaambia Watanzania, maana wana CCM wanajua lazima tumchague mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi, Daktari Nchimbi. Hakuna asiyemjua Nchimbi na kazi zake anazozifanya. Lakini pia tuko hapa kuwaambia Watanzania kwa nini tunamhitaji mwamba Paul Christian Makonda katika jiji la Arusha. Mimi natokea kwa wafanyabiashara. Mkoa wetu wa Arusha ni mkoa wa kitalii. Tunahitaji mbunge machachari kama Makonda. Tunahitaji mbunge atakayekuja kuamsha Arusha kama Makonda. Mwambie jirani yako Makonda anatosha. Lakini pia lazima tuwe na mafiga matatu. Tunamtaka Abasi Haji Mustafa Katai. Abasi tumekuwa naye hapa zaidi ya miaka 20, ni kijana anayemjua. Abasi njoo. Wale wanaosema siongee na Abasi, kura zitakazojaa Abasi Haji Mustafa. Tunamwombea pia Paul Christian Makonda kura za kishindo. Mwisho tusimsahau jemedari wetu, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante.